Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia masomo yangu, leo ninaenda kuhitimisha kipengele cha muhimu, vitu vikubwa vile ambavyo nilivizungumza tangu mwanzo wa unyakuo, nikazungumza kwa sehemu kwa habari ya dhiki kuu, ninaendelea nayo, nikazungumzia miaka 1000 baada ya dhiki kuu, nikilizungumza wiki iliyopita kwamba baada ya dhiki kuu Yesu atakuja kutawala dunia miaka 1000. Sasa wengine wanachanganyikiwa hapa, labda nirudie tena kwa sehemu kwa faida. Kuna miaka 1000 hapa duniani. Kuna makundi matatu, nilishasema, ninarudia tena. Makundi haya matatu, watu walionyakuliwa na kufufuliwa. Hili ni kundi la kwanza, watu walionyakuliwa na kufufuliwa. Sasa kwenye kufufuliwa hapa kuna makundi kama matatu. Kipindi hiki ambacho wanamkabidhi Yesu maisha yao, wale wote, kama utakufa katika Yesu au utanyakuliwa wakati wa kurudi Yesu. Alafu kipindi cha dhiki kuu kuna watu watakaompigania Yesu, watakaokubali kufa kwa ajili ya Yesu. Hao hawatakubali ile chapa ya mpinga Kristo. Hilo ni kundi la pili. Na kuna kundi la watakatifu kithiolojia wa Agano la Kale, ndio ambao wale Danieli aliwaona katika Danieli 12 mstari wa kwanza na wa pili, akina Ibrahimu, akina Henok, wote tutakuwa nao katika ufalme. Kithiolojia tunaamini hivi. Haya makundi linaitwa kundi moja la miili ya kiroho. Hawa watatu wote wanajumuika kwenye huo unyakuo unaitwa unyakuo wa kwanza, ufufuo wa kwanza, sio unyakuo, ufufuo wa kwanza. Sasa kuna kundi lingine litakalotawala ambalo halijabadilishwa, Waisraeli ambao hawajamwamini Yesu, lakini atakapotokea ndio wataokolewa, watamwamini Yesu, watabeba miili ya kawaida hii ya nyama hii. Hilo ni kundi la pili. Tutawakuta watu wengine hapa duniani, Waisraeli wakiwa mojawapo, lakini sio hivyo tu, na watu wa mataifa, watu ambao watakataa chapa ya mpinga Kristo. Hao watu wengine watakufa, ndio wale watakaofufuliwa, lakini hawa wengine watakuwa hai hiyo miaka 7. Wengine hawatakubali chapa, watakubali mateso. Hao watakuwa na mili ya kawaida hii ya nyama. Wa mataifa ni wengi sana, yamkini hata wafalme wengine hawatamkubali mpinga Kristo, hawatamkubali kumsujudia shetani, watakubali mateso. Sasa hawa watu tutawakuta hapa ambao wamekataa chapa, watamkubali Yesu kuitetea Injili, ndio wengine hawa wa dini, na tulisema Wakristo wengine wazembe ambao hawajali kwa habari ya mambo ya kiroho. Watakaobaki wengine hawatakubali chapa kwa sababu wameijua kweli. Kwa hiyo hawa watakuwa na miili ya kawaida. Tutakapokuja kutawala, tutawakuta Waisraeli wale pamoja na watu wa mataifa yote ya dunia watakuwa na miili ya kawaida. Ila hawa waliofufuliwa hawa wana miili ya kiroho. Nilieleza wiki iliyopita kwamba ni miili ambayo haitegemei chakula ili iishi, miili ambayo haitegemei magari wala majumba. Nilizungumza katika wiki iliyopita. Ni miili ambayo haizuiwi na mazingira, haitegemei ndege hata kusafiri. Wakati huo wao waliobadilishwa hawategemei magari wala ndege wala chakula. Ndio maana Yesu anasema heri na walio katika huo ufufuo wa kwanza. Anasema wamebarikiwa walio katika huo ufufuo wa kwanza, maana kwao mauti tena haitakuwepo. Ndio maana anasema usikose kufufuliwa, kwa sababu utakuwa umevaa mwili wa kiroho ambao haufi, ambao hauwezi kutenda dhambi. Sijui mnanielewa jamani? Nilizungumza, nataka nifafanue vizuri. Kwa hiyo utakapokuja miaka 1000, Biblia inasemaje jamani? Miaka 1000 ni kama siku. Kwa hiyo hiyo miaka 1000 kwa sasa itakuwa ni raha, haitaonekana kama miaka 1000, itakuwa ni inawezekana ni michache tu. Kwa hiyo hawa watu ndio watakaotawala na Yesu. Sasa niende kwenye mbingu mpya na nchi mpya. Leo ninaenda kwenye kipengele hicho. Na kama utataka mafundisho yangu kwenye YouTube nimerusha humo. Nashukuru mtumishi wa Mungu Kamugisha amekuwa akifanya kazi nzuri, tuendelee kumwombea. Sasa nirudie tena kwenye kipindi cha utawala wa miaka 1000 kutakuwa na kama nilivyosema aina tatu watakaoishi hapa. Nirudie kwa faida ya wengine.
Wale waliovaa miili mipya, miili ya kiroho, ule ambao ni Bwana Yesu. Tuliona ule mwili wa Bwana Yesu ambao jinsi wiki ile alivyokuwa amevaa. Hapa Yesu shetani atakapofunguliwa, hawa hawawezi kujaribiwa kwa sababu wana miili ya nini? Ya kiroho. Hasara ya hawa watakaowakuta na miili ya kawaida, shetani atakapofunguliwa wataweza kujaribiwa. Ile asili ya dhambi ndani yao itawashawishi wengine. Ndio wale wanayesema watakusanyika wakati ule, wanaitwa Gogu wa Magogu, mkusanyiko wa watu wengi sana, watamgeuka Yesu mwishoni. Sasa hawa waliobadilishwa miili ya kiroho, waliofufuliwa, kama hayo makundi matatu nimeyasema, waliofufuliwa na walionyakuliwa wakati wakiwa hai, watakao kufa kipindi cha dhiki kuu, ninarudia kwa faida ya wengine, na wale wa agano la kale ambao tuliwaona. Sasa twende kwenye eneo la pili ambalo leo ninataka niingie. Hebu tuangalie nini kitatokea kabla ya kuumbwa mbingu mpya na nchi mpya. Nini kitatokea kabla ya kuumbwa mbingu mpya? Baada ya miaka ile 1000 kwisha, shetani atafunguliwa muda mchache. Sasa atakapofunguliwa shetani, kitakachotokea sasa, atashawishi wale, kumbuka wale Israeli ambao tuliwakuta wakaokoka wakiwa na miili hii. Kumbuka watu wa mataifa wengine ambao walikuwa wameona utawala wa Yesu, watakuwa wameona utawala wa Yesu, lakini walikuwa wamebeba mwili huu. Kwa hiyo shetani ataingia ndani yao kuwashawishi. Biblia inasema kwamba watakusanyika wote pamoja, watavamia makao makuu Yerusalemu. Ndio atakuwa makao makuu ya Yesu Kristo. Pale Yerusalemu ndio litakapokuwa sehemu ya ibada. Na ukisoma maandiko inasema sehemu nyingine, mtu asiyeenda kuabudu kule kwake haitanyesha mvua. Maandiko yanasema, jamani, Biblia hii imejaa vitu vingi. Sasa hebu tukaangalie Ufunuo 20 mstari wa 7 hadi wa 9, naomba unisomee. Atakao washawishi sasa. Ufunuo
Ufunuo sura 20 mstari wa
wa 7 hadi 9.
nasoma. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa.
Hebu soma mstari wa 3 kwanza, soma mstari wa 3. Ufunuo.
Mstari wa 3. Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache.
Mstari wa 7 hadi wa 9.
Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala.
Ishia hapo. Sasa unaweza kuona hapo shetani atafunguliwa baada ya ile miaka 1000. Miaka 1000 nilizungumza, nirudie tena. Miaka 1000 hapa maendeleo yataendelea, watu watazaliana. Nimesema wala sio na miili wa Israeli, kumbuka hii. Na watu wa mataifa wengine, wafalme wataendelea. Kuna wafalme ambao hawatamkubali mpinga Kristo. Kuna tawala nchi mbalimbali zingine zitamkubali mpinga Kristo. Kwa hiyo wataendelea kuzaliana, na ndio maana unaweza ukaona miundombinu ya dunia inajengwa, inaandaliwa. Ni kwa sababu utawala wa Yesu wa miaka 1000 utakuwa ni wa kipekee, wa ajabu, haujawahi kutokea. Magonjwa yatakuwa hamna, ukilima kidogo umefanikiwa, watu ugomvi hakuna, sijui kuuana hakuna, ni utawala kipekee. Kwa hiyo kutakuwa na maendeleo ya hali ya juu, na Yesu ndiye atakuwa mfalme wa wafalme. Anaposema mfalme wa wafalme hapa duniani. Sasa wengine wanachanganyikiwa hapo, nikueleze kidogo. Yaani tutakaponyakuliwa tutarudi hapa. Sio kwamba mbingu itarudi hapa, mbingu iko kule, mbingu mpya nitaelezea. Tutarudi kutawala dunia. Lengo lake ni kutimiza unabii kwamba Israeli, ile ahadi waliokuwa wameahidiwa kupitia Daudi itimie, kwamba Yesu atatawala Israeli, atakuwa makao yake pale, kutimiza unabii wa kwamba yeye atakuwa mtawala juu ya uzao wa Daudi. Kwa hiyo tutakapokuwa tunatawala, kama nilivyosema, sisi tutakuwa na miili ya kiroho. Miili hii yaani ina maana kwamba inapenya popote, ile miili ambayo ya kiroho ambayo Yesu alifufuka nayo. Sasa baada hapo shetani atakapofunguliwa, sisi hatuwezi kushawishika tena. Sisi hatushawishiki na shetani, ila hawa waliokubali, waliozaliwa, tuseme hawa wenye miili ya kimwili pamoja na waliozaliwa na vizazi vyao vyote, ndio hao Yohana Aliowaona anasema kama mchanga wa bahari, kwa sababu wakati huo watu watazaliana sana. Watu watazaliana nini sana? Sisi hatuwezi kuoa, tuliofufuliwa hatuoani tena. Watakaooana ni hao watakaokuta duniani. Kwa hiyo kama utabaki, sijui utaoa tena mke wako wakati amenyakuliwa. Kama utabaki wakati huu, inawezekana ukashinda, sijajua, lakini watu wataendelea kuzaliana. Biblia jamani, watu wataendelea kuzaliana. Ndio hao Yohana aliwaona kama mchanga wa bahari. Hao sasa wataona wema wa Yesu, wataona upendo wa Yesu. Dunia itageuzwa kama bustani ya Edeni, magonjwa hakuna, utawala wake ni wa ajabu. Sasa sisi hatutawaliwi na mfumo wa asili, tutakuwa tunakwenda popote, ndio tutakuwa tumegawa madaraka. Nilizungumzia kwenye miaka 1000, sitaki kurudia huko, lakini baada ya kufufuliwa sasa, ile mioyo ya hawa watu ambao hawakuzaliwa mapya, yaani tuseme hawakubadilishwa miili yao, watashawishika kama wanavyoshawishika sasa. Sasa hivi watu wanashawishika, hawana Roho Mtakatifu. Ukiona mtu anatenda dhambi, shida hajakubali kuzaliwa mara ya pili. Ukiona mtu anatenda dhambi, ujue huyu hajazaliwa mara pili. Ukiona dhambi na kuvuta, shida hujamkubali Roho Mtakatifu. Ndio maana mtu anatenda dhambi. Sasa wengine wanasema tutajuaga hapo wakati wa dhiki, wa dhiki kuu, wakati huu tu hakuna dhiki, tuna raha. Utaweza? Muulize jirani yako, utaweza mwenzangu ukibaki? Haya basi utasema haya mimi itanikuta dhiki hiyo, sijui utachukua chapa au namna gani. Jamani, nayazungumza haya kwa sababu ni Mungu ameniambia niwaandae. Yaani dunia hii haitaisha moja kwa moja. Iko miaka 7 ya dhiki, iko miaka 1000 ya utawala wa Yesu. Sasa baada ya hapo miaka 1000 ndio shetani atafunguliwa. Ndio huyu Yohana alimuona shetani alipofunguliwa akawashawishi wale wasiozaliwa mara pili, sio sisi. Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Sasa soma mstari wa 8 na wa 9 tena. Bwana Yesu hatapigana na watu hao waasi, hatapigana. Moto utashuka. Turudia tena. Ufunuo 20 mstari wa 8 na wa 9. Yesu hapigani vita hiyo.
Soma. Naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Shetani huyu. Wanadamu hao.
Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji ule uliopendwa.
Huko Yerusalemu, Israeli.
Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala.
Moto utashuka wenyewe. Yesu hawezi kupigana vita ile. Yeye ni mfalme, yeye ni Bwana. Na ndio maana lazima tumfahamu Yesu. Yesu ni wa thamani mno, huwezi ukalinganisha na dunia. Huwezi ukalinganisha. Hata kama tunajenga tunafanya hivi wakati huo. Mimi nasema hivi, hizi nyumba kama wanavyosema wale ndugu zetu, na mnawajua eh? Maana nyumba, sikilizeni, kama mnavyoona sasa hivi Ulaya nyumba nyingi zimebaki hivi hivi. Kuna watu wamekufa wengi sana. Na bado kuna mapigo mengine yatakuja. Sasa kipindi cha dhiki kuu Mungu atapiga dunia. Nitazungumza kwenye masomo yangu yanayofuata, nitachambua yale mapigo. Na ndio maana nimetaka uchukua hii, lakini tutachambua kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mpaka 18. Utaona mapigo. Yaani mapigo yatakayopigwa, wanadamu wengi watakufa, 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 wataacha kila kitu. Matajiri unaowaona, wenye mapesa, wenye wataacha, kwa sababu idadi kubwa, tunasema robo, karibu robo nzima ya watu duniani watakufa. Yaani hii ya corona ni trailer. Hii ni Mungu anaonyesha ishara tunaenda wapi. Yaani unapoona haya, jua kwamba tunaenda kwenye mapigo. Kanisa likinyakuliwa, sasa tunachozuia ni sisi. Tunazuia sisi ili madhara yasitokee. Na ndio maana sisi Tanzania tulipoomba, unaweza ukaona Tanzania tulipoomba, rais wetu aliposema tuombe, Mungu amepunguza ghadhabu Tanzania. Ndio faida ya maombi. Wewe angalia nchi ambazo hazikumtaka Mungu. Huko Ulaya unaweza ukaona, maana kule ushoga ndio wao, usagaji ndio wao, utoaji wa mimba ndio wao, kuabudu shetani ndio kwao, wanafanya vitu vya ajabu. Niliwahi kwenda Mozambiki hapo jiji moja na Mpula. Sikio ndugu yangu mmoja niliwahi kusema, labda nirudie. Siku moja akaniambia, baba missionary yake akaniambia, twende ukaone mji huu ulivyo. Ni Sodoma na Gomora. Saa 11 unakuta kuna bustani moja pale, watu wako huru, wako kama walivyozaliwa. Mabinti wamejaa, wavulana wamejaa, ni huru, wanaruhusiwa, wako hivi hivi duniani. Sasa kwa nini Mungu asipige dunia? Mungu Wasiomjali Mungu na watakufa. Sasa hiyo ni tena picha inakuja yenyewe. Sasa wakati wa dhiki kuu Mungu ataiadhibu dunia ambayo haijawahi kutokea. Watu wataacha majumba, masupermarket yote unayoona itakuwa ukiwa tupu, itakuwa ukiwa. Ukisoma maandiko Ezekiel yanaonyesha kwamba nyumba zao zitajaa mapopo na mabundi. Ukisoma Biblia vizuri, mapigo ni makubwa. Hii dunia sio salama. Hii dunia sio salama. Kama unawekeza, wekeza sawa, lakini lazima uweke uwiano, ufanye kwa Mungu na kwako. Hii dunia ina muda mfupi. Labda ulikuwa unajiwekea milele, hapa hatuna mji udumuo, hapa ni pa mapigo. Kwa hiyo wakati mapigo atakapotokea, mapigo mazito, nyumba zitakaa hivi hivi, watu watakufa wengi. Sasa wenzetu wale wanasema tutachukua majumba saba, majumba kaa nayo basi. Majumba yatakusaidia nini duniani hapa? Majumba yatakusaidia nini? Nyumba zitasaidia nini? Magari yatasaidia nini? Magari yatasaidia nini? Na ndio maana kipindi hiki Mungu alichofanya, anapiga gonjwa hili, wote watarudi kwenye mstari mmoja. Na siku moja nikawa naonyesha matajiri wanakimbia, wanakuja kumwaga pesa makanisani. Toba. Watamwaga pesa tu. Pesa hazitawasaidia. Vitu havitawasaidia. Yaani watakwenda, pesa hazitawasaidia watu. Watakimbilia makanisa na wasiotaka watapigwa kweli. Yaani watapigwa kipigo chenye sio chako. Yaani sasa hivi Yesu anataka kulitukuza kanisa. Hakuna mchawi wala mganga. Kwa hiyo kipindi hicho kitakuwa ni cha hatari. Sasa Yesu mwenyewe hatapigana wakati ule wamejikusanya watu kule Israeli, wanataka kuvamia ile kambi, wanasema tumpige Yesu. Yesu mwenyewe yuko kwenye kiroho na sisi tuko kwenye kiroho. Wala atakayewashawishi wala atakayezaliwa na wengine wengine wala waliobeba mwili na Waisraeli kama maana wengine watapotea, wengine watasimama. Sasa anasema moto, Yohana akaona moto umeshuka kutoka mbinguni. Yesu hana haja ya kupigana na mtu, anajitetea mwenyewe anafanya. Moto ulishuka mbinguni ukawala wote. Mstari wa 10, hebu nisomee hapo.
Soma.
Ufunuo 20:10.
Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo.
Kalabosha. Unakumbuka kule nyuma nilishasema wakati ule Yesu anakuja alimshika mpinga Kristo, atamshika mpinga Kristo wakati wa utawala wake.
Nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Kumbuka kule nyuma kwenye somo langu nikasema wakati wa kurudi Yesu atamkamata mpinga Kristo na nabii wa uongo, atawaua huko. Sasa wakati huo atakapokuja, atakapofunguliwa huyu jamaa, huyu shetani atakamatwa sasa na kutupwa wapi jamani? Ziwa la moto. Kwa hiyo ziwa la moto lipo, jehanamu ipo. Sasa kitakachofuata ni nini? Ufufuo wa pili. Huu ni ufufuo wa wanadamu wote. Ufufuo wa wanadamu wote wenye dhambi. Ufunuo 11, 20:11 hadi 15. Soma.
Kisha nikaona kiti cha enzi.
Hapo kumbuka, baada ya kutupa ibilisi. Sasa kiti, Yohana anaonyeshwa kiti kitakachotokea sasa.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake.
Mbingu na nchi hizi unazoziona hizi. Hii, yani ile iliyo kwa sasa itakuwa haijabomolewa. Nieleweni jamani. Hii mbingu wakati wa utawala Yesu itakuwepo, hii mbingu na bahari kila kitu hii itakuwepo bado, kwa sababu ni udongo udongo huu. Lakini sasa wakati huo hii mbingu hii kwanza Biblia inasema itakunjwa kama karatasi. Kwa hiyo hata ukiwekeza sana ukifanya nini, hii itakunjwa na itachoma moto hii. Baada ya miaka 1000 itakunjwa, kwa sababu ni takataka. Mungu hawezi kuacha hii takataka hii udongo udongo hii tunajenga hii, kwa sababu tunajenga miaka 7 watakuwepo watu wataabudu, ingawa wengine watachinjwa chinjwa humu. Watakimbilia hapa ndio. Si majumbani ukaliko, unakubali Yesu nachinjwa, wengine wataendelea hivyo kwa shida shida. Hasa baada ya miaka 1000, tuseme baada ya miaka 7 dhiki, bado watu wataendelea kuabudu. Kwa hiyo miundombinu tunayoboresha hii, bado watakuwepo Wakristo wa kimwili wanaendelea kuabudu. Sijui tutawatembelea, na inawezekana nikatembelea siku moja. Nilione tu hii kanisa la Shangani. Watakuwepo bado. Sasa hebu sikiliza hapo. Baada sasa kuchunguzwa wale watu, nini kitakachotokea? Yaani hapo shetani amefungwa, wale watu wote wameuawa, waovu, wabaya. Kumbuka hapo wabaya Kufuata shetani baada ya kufunguliwa. Sasa baada hapo anasema nini? Soma sasa mstari wa 11.
Mstari wa 11. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza, kipindi cha Adamu hawakusikia Injili, Yesu hakuzaliwa, itakuwaje? Kipindi cha Musa kilikuwa cha sheria. Kuna vipindi vitatu. Kwanza, kipindi cha kwanza kutoka Adamu mpaka Musa, kipindi kile kinaitwa kipindi cha dhamiri. Tunaposema dhamiri, mtu alijua kutenda jema hakulitenda, hilo linamhukumu. Hicho kinaitwa kipindi cha nini jamani? Cha dhamiri. Kwa hiyo watu wakati huu watakapofufuliwa wale wafu, kipindi hicho cha kutoka Adamu, akina Kaini wale watahukumiwa kwa kutokutenda mema, haki. Walipaswa watende haki, alafu hawakutenda, watahukumiwa kwa dhamiri zao. Alafu kipindi cha Musa mpaka Yesu anazaliwa kinaitwa kipindi cha sheria. Nanielewa jamani? Kutoka pale, kutoka Musa mpaka Yesu anazaliwa kinaitwa kipindi cha sheria. Wale wote waliozaliwa kipindi hicho watahukumiwa kwa sheria ya Musa. Walipaswa wafuate zile sheria, hawakufuata, watahukumiwa. Sasa kutoka Yesu kuzaliwa mpaka sasa hivi kinaitwa kipindi cha neema. Kwa hiyo kuna makundi matatu, hakuna kujitetea. Hiki kipindi cha neema kinaanzia Yesu alipozaliwa. Kama kutoka Yesu alipozaliwa watu hawakumwamini mpaka sasa hivi, watahukumiwa kwa kutokumwamini Yesu, hata kama anashika sheria, hata kama anatenda mema. Sijui jamani, nanielewa? Nirudie tena, kutoka Adamu mpaka Musa kinaitwa kipindi cha dhamiri. Kutoka Musa mpaka Yesu anazaliwa kinaitwa kipindi cha sheria. Kutoka Yesu anazaliwa pale mpaka sasa hivi kinachoendelea kinaitwa kipindi cha neema. Yaani kwa kutokumwamini Yesu utahukumiwa kutokumwamini Yesu. Kwa hiyo wanadamu wote tangu Yesu amezaliwa miaka 2000 mpaka sasa hivi wasiomwamini Yesu watahukumiwa kwa kutokumwamini Yesu. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo Yohana akaona amesimama kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo kutakuwa na kiti cha enzi cha Mungu. Wanadamu wote watasimama pale. Sisi hatutahukumiwa tena. Kumbuka tulishanyakuliwa. Na nielewa eh? Sisi hatuhukumiwi, sisi ndio tutasimama kuwa wazee wa baraza. Tumekaa, Yesu yuko pale, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu yuko pale, wanatu wanapita mbele, sisi tunatoa ushahidi. Na ndio maana ni muhimu kuhubiri Injili, waambie watu hao wote ndugu zetu tunaowaona hawa, tutaulizwa kwamba ulimwambia huyu, atasema mama fulani, mbona kuniambia wewe kwamba jamani kuna hukumu? Waambie watu. Ndio maana nasema jamani, sasa hivi tumeshindikana kwa sababu tuchangie radio, tuhubiri kwenye radio. Na Jumapili saa 1:30 ninahubiri pale mpaka saa 2. Lengo langu tuendelee kuhubiri, Yesu anarudi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hakuna mwanadamu atakayejitetea, kila mmoja atahukumiwa kwa halali kabisa, kila mtu atahukumiwa kwa matendo yake. Ufunuo ile 20:12 tumeiona hii. Kwa sababu ya hasira kali ya Mungu juu ya ulimwengu wa kwanza. Sasa hiyo kwa sababu dunia ilishaharibika, hasira kali ya Mungu atakachokifanya sasa baada ya hukumu hiyo ni nini? Isaya 34:2, naomba unisomee. Isaya aliona hii.
Isaya 34:2, Biblia inasema, maana Bwana ana ghadhabu juu ya mataifa yote na hasira kali juu ya jeshi lao lote.
2.
Amewaangamiza kabisa, amewatoa waende kuchinjwa.
Bwana ana ghadhabu, yaani Mungu wakati wa hana msamaha. Na ndio maana ukitenda dhambi, yaani malipo yapo. Ndio maana lazima uiogope dhambi.
Nimesema tangu siku ya kwanza naanza mafundisho ya karibu mwezi una kitu. Huu mwezi wa pili unaingia, nafundisha masomo haya. Hatuingii mbinguni kwa vyeo. Hatuingii mbinguni kwa sababu mimi ni askofu, nimehubiri watu wengi. Hatuingii mbinguni kwa mimi ni mchungaji. Hivi ni vyeo vya hapa. Tunaingia mbinguni kwa haki, maisha matakatifu. Na ndio maana lazima tuogope. Swala la maisha ya kuenda mbinguni ni la mtu binafsi. Mimi nina mke wangu Imelda, lakini ana yake na mimi na yangu. Biblia inazungumza wakati wa unyakuo, mmoja atajua mmoja achwa. Tulijifunza huko, sitaki kurudia. Swala la wokovu, unamuhimiza mwenzako, twende hivi, twende hivi. Ukimwona twende, unamwombea, ukimwona analegalega, mwambie, bwana, haya bwana, tuko pamoja mwilini hapa, lakini kwa swala la kuondoka ni la mtu binafsi na Mungu. Kabisa nawaambia. Kabisa, usiegemee kwa mke wako kwamba ataniombea huyu. Usiegemee kwa mume wako kwamba ataniombea. Swala la wokovu ni la mtu binafsi. Mungu atusaidie. Mbingu hizi zitakunjwa kama karatasi. Isaya 34 mstari wa 4.
Biblia inasema,
Sasa hiyo baada ya dhiki kuu miaka 1000, hii dunia sasa unaiona hii, hata kama itajengwa majumba mazuri mazuri, barabara nzuri, itakunjwa kama karatasi.
na jeshi lote la mbinguni litafumuliwa, na mbingu zitakunjwa kama karatasi.
Ishi hapa. Jeshi lote la mbinguni litafumuliwa. Mashetani, mapepo yote, kila kitu, mapepo yote, majini, kila kitu kitafumuliwa. Alafu nasema na mbingu zitakunjwa kama hii mbingu hii, na dunia itakunjwa hii. Majengo yote unaona marefu marefu Ulaya huko Korea, wapi wapi. Yaani Yesu ni swala kushika tu mkononi, anashika kwenye kiganja tu hapa. Si mnanielewa? Jamani, nataka mweke uwiano. Unapofanya kazi, unapoishi, ishi kwa tahadhari, ukijua kwamba unapita kwenye dunia hii. Kwa hiyo pamoja na raha ya miaka 1000 tutaishi kwa raha, lakini sio mahali pake Mungu alipotupangia. Na amefanya hivi ili kuturudisha kule tulikokuwa, kwa sababu dunia hii aliumba kwa ajili ya mwanadamu, lakini ikaharibika, lakini anaturudisha tulikotokea. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 10b. Ninasoma Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 10b inasema hivi: katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa. Yaani moto, sio maji, moto. Viumbe vya nini? Vya asili. Wale wanyama waliocheza nao ni kila kitu, kila kitu. Yaani viumbe vyote, kila kitu vitafumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Kazi zote, majengo yote, mipango yote, dunia yote, kila kitu, wanyama wote, kila kitu kitafumuliwa, fumuliwa na kuchoma moto. Kitakusanywa na kuchoma moto. Kwa hiyo hata kama tutajenga baada ya miaka 1000 ile tunajenga hapa, tunawekeza kwa ajili ya kujihifadhi. Sisemi kwamba tusijenge tu kwa sababu Yesu anarudi. Tujenge vizuri, tunatakiwa mahali pazuri. Maana wengine wanasema hata Thesalonike walikuwa hivyo hivyo. Wakaanza kuzurura zurura, hawafanyi kazi. Kazi ya kutembea tembea tu, hawafanyi miradi, wanasema Yesu anarudi kesho. Sisi hatujui, lakini lazima tujiandae. Tunawaandaa watu. Sio kwamba usiweke mipango ya maisha yako. Jenga, wekeza miradi, lakini unaishi kwa tahadhari. Tunaelewana? Kwa sababu wenzetu walishaambiwa, wengine wakagairi kuacha kufanya kazi, wakagairi kufanya shughuli za maendeleo, wakafikiria Yesu atarudi. Kumbe imepita miaka 2000 wamekufa na kufa na kufa na kufa mpaka leo. Lakini yuko karibu sana sasa hivi. Lakini unapofanya hivyo unaishi kwa tahadhari kwamba unawekeza kwa Mungu sana. Unafanya kwa Mungu sana, wekeza. Mstari wa 12. Hiyo Petro wa pili mstari wa 12.
Tasoma.
Amen.
Mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuhimiza, ambayo katika hiyo
Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 12.
ndio.
Endelea.
Mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuhimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumbuliwa zikiungua na viumbe vya
Rudia tena.
mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuhimiza.
Kwamba miili ipo ya kiroho. Miili ile kwenye mbingu ile mpya iko miili ya kiroho.
Sikukumalizia tu kwa sababu ni story ndefu, nitamalizia siku nyingine kitu nilichokiona huko kingine, maana ni vitu dhahiri, ni vitu vya kweli. Kwa hiyo ukizungumza kwa habari ya mbingu mpya na nchi mpya, mji na majumba ya watakatifu yapo. Yohana aliona. Endelea pale nimalizie dakika 3.
Mstari wa 3. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
Maskani ya Mungu na pamoja na wanadamu.
naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Naye yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure.
Ishi hapo, utamalizia mstari wa 27. Huyo ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo akisema mbingu mpya na nchi mpya ipo, bahari hamna. Kwa hiyo baada ya maisha haya, hata wale waliosafiri kina Mama John zamani, ukisikia ushuhuda wake, alikuwa anaona malaika anasema wao wananifuata, wananijia, wanakuja hao, watu hawaoni. Yaani mimi nasema afadhali ufe katika kifo hicho, lakini ukiwa umemaliza kazi. Sasa hata kipindi kile nilichougua kile nilichokemewa, niliahirisha mikutano 6. Yesu akanipa kemeo. Sasa kila siku atakuwa ananikemea tu, siku yake anakuja kuvuna tu. Maana kama ninakemewa yaani mimi napendelewa kweli, kuonywa. Unakuta unatokewa unaonywa. Lakini sio kutenda dhambi, uzembe. Unajua hata usipofanya kazi ya Mungu kwa usahihi ni uzembe. Kwa hiyo hebu ishi kwa tahadhari. Unapoishi duniani ujue kwamba kuna mbingu mpya na nchi mpya. Kuna maisha ya umilele, kuna maisha yaliyo bora. Kwa hiyo hata usiyumbishwe na kitu chochote. Wewe fanya kazi zako, miradi yako, vitu vyako, lakini ukitazamia mji mpya na nchi mpya, na huko hakuna kilio wala maombolezo. Simama juu. Haleluya. Uzembe kwenye maisha ya kimwili, kuwajibika kwenye kazi ya Mungu, utawajibika. Mungu amekuacha kwa makusudi ili ufanye kazi. Mungu amekuacha kwa makusudi ili umtumikie. Funika macho yako. Je, ni maeneo gani umezembea kwenye mambo ya Mungu? Usimtegee. Wewe ndio Mungu amekuita kwa wakati huu. Wewe Mungu ndio amekupa wajibu. Hata yale unayokumbana nayo usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Inawezekana ulivunjika moyo, ulikata tamaa, lakini wewe ni wa thamani mno. Wewe ni wa maana mno. Hata kama unapitia changamoto, majaribu na vikwazo, una kitu cha thamani. Oh, Roho Mtakatifu wasaidie watu wako. Inawezekana umekuja mahali hapa hujaokoka, unataka kuokoka leo, unataka kukata shauri leo, kumpa Yesu maisha yako ili ukaione mbingu mpya na nchi mpya. Nyosha mkono juu ukiwa umefunika macho. Kama uko unataka kuokoka, kutubu leo, nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Mashemasi waangalie kama kuna watu hao. Kama kuna mtu ambaye anataka kuokoka leo na uko hapa kwenye ibada hii, mkutano huu, kama uko njoo tuombe. Ramashaka. Ramashaka. Kama hamna, inawezekana ulizembea kwenye mambo ya kimungu, hukufanya vile katika viwango ambavyo Mungu ametaka ufanye. Ni kwa sababu ulikuwa huelewi thamani wa mbingu, huelewi Mungu amekuandalia nini. Unatamani kufanya lakini umekuwa ukisitasita. Unasema nahitaji kutiwa nguvu na Mungu, nahitaji kuwezeshwa na Mungu, nahitaji kuvikwa nguvu na Mungu, kwa sababu tunautazamia mji mpya.
Tunatazamia miaka 1000, lakini sio hivyo tu. Baada ya miaka 1000 tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya, na haki inakaa ndani yake. Hakuna kinyonge kitakachoingia, hakuna mwenye dhambi atakayekaa. Wewe ni mmoja wapo ambaye ni mtakatifu, unasema kwa kweli nimezembea, lakini natamani nianze upya na Mungu, nianze utakatifu na Mungu, nianze kumtumikia kwa nguvu zote, nianze kujitoa kwenye kazi ya Mungu. Wewe unasema nahitaji nguvu, nahitaji kufunguliwa, nahitaji kuponywa. Na wale wagonjwa ambao kama unajisikia unaumwa, unateseka katika eneo fulani, na ulikata tamaa ukasema kwamba haiwezekani, lakini Mungu ni mponyaji. Unahitaji kutembelewa na Mungu. Wakati praise wanaimba, njoo mbele. Ondoa kila mzigo mzito na dhambi ile nizingayo kwa upesi. Ondoa hasira, ondoa kutokusamehe, ondoa uchungu, maana wewe Bwana hukai mahali penye uchungu, hukai mahali penye hasira, hukai mahali pasiposamehewa. Yesu nisaidie, ondoa uchungu, ondoa ghadhabu, ondoa hasira, nisikose ule ufalme, nisikose mbingu mpya na nchi mpya, katika jina la Yesu. Praise wewe, haleluya. Nyanyua mikono juu tuabudu. Wewe abudu, utaona nguvu ya Mungu inashuka. Usizuie kuabudu. Robo saka rikarabosha. Nyanyua mikono juu, jiachie mbele za Bwana. Shandaraba katarabo rakarabo shakarabo shakarabarabo. Moto, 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 naachilia moto wa Roho Mtakatifu. Imba kwa sauti, moto, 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 ha! Moto wa Roho Mtakatifu.
Pokea, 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 fire! Moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto wa Roho Mtakatifu. Pokea nguvu, pokea uwezo, pokea mabadiliko, pokea, pokea nguvu, pokea uwezo. Rika nama seke rebo rebo. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto, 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 moto. Endelea kupokea, endelea kupokea. Ramasakarabo yendoriandaraba. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea mabadiliko, pokea mabadiliko, pokea mabadiliko, pokea mabadiliko. Usifunge moyo wako, usifunge moyo wako. Haya, haya, kifungo, vifungo, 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 ikamanama. Oh, moto, fire, fire. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna ukame wa kiroho. Weka mikono juu ya watu. Yamanama senderebo yendoriandarabarabo yendoriandarabarabo. Yeah! Ukame na uondoa, ukame na uondoa. Achia moyo wake, achia moyo, achia moyo, achia moyo wake, achia moyo ulioumizwa, moyo, moto, moto, kifungo chochote, kifungo, kifungo chochote. Haya, navunja hicho kifungo kinachofuatilia, kumfuatilia, kumfuatilia, kifungo kinachofuatilia. Haya, achilia moyo, achia moyo wake ulioumizwa. Samehe, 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 umeweka uchungu moyoni. Huo ndio unakutesa, huo ndio unakutesa. Samehe, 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 samehe. Yesu anasema samehe. Magonjwa ya kiroho, roho ya kutokusamehe, roho ya kutokusamehe, roho ya kutokusamehe, kifungo. We mauti, unataka kuua binti huyu, unataka kuua, ondoka, ondoka, ondoka mauti, ondoka, ondoka mauti, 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 ondoka, ndio nenda kuzimu mauti, mauti, nenda kuzimu mauti, acha, acha moyo, acha moyo, acha moyo wake, acha moyo, acha moyo, namfungua, nakufungua, nakuweka huru, nakuweka huru. Maombi, kutiwa nguvu na Mungu, usonge mbele kwenye maisha ya wokovu. Haya. Haleluya. Imbisha. Sogea mbele, taomba wachungaji waje huku mbele. Wachungaji njoo huku mbele. Na wazee wa kanisa tusaidie.
Haya haya, wakazi wa Mtwara na vitongoji vyake, kanisa la TAG Shangani Miracle Temple linakualika katika ushauri, maombi na maombezi. Mchungaji na mwinjilisti George Musa anafanya maombi maalum ya kuvunja roho za magonjwa, umaskini, utasa, ndoto mbaya, vifungo vya majini na pia ataombea mikono yako. Ni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 3 kamili usiku, na Jumapili ibada inaanza saa 2 asubuhi. Jinsi ya kufika: ukiwa mjini Mtwara, kanisa lipo nyuma ya Naf Beach Hotel. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0712 70 74 03 au 0756 68 28 82. Walete wagonjwa wote na wenye shida mbalimbali. Bwana Yesu atawaponya. Maombezi ni bure. Wote mnakaribishwa.